Jina.
Jina.
Siwasikii nyie watu, sema jina.
Jina.
Sema tena jina.
Jina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina uliopewa yanaweza kabisa kukuunganisha na miungu wa madhabahu fulani. Majina uliopewa, we angalia jina ulilopewa. Kuna wengine wamezaliwa kipindi ya njaa, anaitwa jina Njaa. Jamani, tunaenda sawa sawa. Kuna mwingine amezaliwa kipindi ya taabu, anaitwa jina Taabu. Ana hilo jina la asili kabisa, lakini wewe kwa sababu umemwona ana uzuri fulani, kwa sababu umemwona ni mtaratibu fulani, unasema mimi nimempenda tu, acha na mimi mtoto wangu nimwite Taabu, lakini hujui asili yake. Angalia asili ya hilo jina Taabu limetoka wapi? Kwa hiyo majina tuliopewa na wazazi wetu wakati mwingine yanatuunganisha sisi na madhabahu zingine. Na ndio maana mimi wakati mwingine ninapokuaga kwenye ofisi alafu mtu analeta jina kwamba nimekuja kumbatiza mtoto, huwa namuuliza jina lake nani? Ananiambia anaitwa fulani, maana yake nini? Kama hauna maana tunalikanseli hapo hapo. Nakwambia hata itwe hili jina, tunampa jina lingine. Tunaingia kwenye Biblia tunaanza kupekua, ehe, kuna jina hili, kuna hili, maana yake hii, unataka lipi? Maana kuna mtu tu anasikia Beyonce. Beyonce wa Marekani, anamwita naye mtoto Beyonce. Maana ya neno Beyonce haji. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Si kama kuna mtu ananielewa. Anaangalia jina linalo trend kwenye movie fulani, anamwita tu mtoto. Mfano jina gani? Aime. Alafu anamwita mtoto Aime. Nini maana ya jina Aime? Haji. Anamsikia mtoto mwanamke ana mtoto anasikia kwa sababu anaangalia movie, anamkuta mdada anaitwa Lilian, anapambana na ugumu wa maisha, naye anamwita mtoto Lilian. Nini maana ya jina Lilian? Nimependa tu, kuna mdada nimemwona tu, mimi nikampenda tu, nimemwita Lilian. Nini maana ya jina Lilian? Jamani, tunaenda sawa sawa. Wengine wanasema nimeenda tu kwa Mangi bana, kwa sababu ni tajiri, nikamkuta anamwita mtoto wake nani? Anamwita Cedric. Na mimi nikaamua nimwite Cedric. Nini maana ya jina Cedric? Jamaa, tunaenda sawa sawa. Sasa sio tunarukia rukia tu vitu. Yaani tunakoumia ni pale tunakorukia rukia tu vitu. Unamwita tu mtoto hapo, yaani umekaa tu na jina lako. Anaitwa nani? Anaitwa Bob Marley. Nini maana ya jina Bob Marley? Haujui. Siku ya siku unamuita mtoto Bob Marley, saa ya saa anafuga rasta, anakula bangi, wewe unaanza kusema sijui. Mtumishi, naombeni mniombee mtoto wangu. Naombeni shughulikia jina ulilomwita mtoto wako. Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Wangapi tumemwita mtoto Shadrach? Nyosha mkono. Asante. Wangapi tumemwita mtoto Meshach? Asante. Wangapi tumemwita mtoto Abednego? Tatizo tunasoma Biblia nyuma ya nini? Ya kisogo. Hatusomi Biblia mbele ya nini? Ya paji la uso. Si kama tunaenda sawa sawa. Kwa nini ulimwita mtoto Meshach? Mtumishi, mimi nilisoma hiyo habari ya Meshach, walitupwa kwenye tanuru la moto, alafu jamaa wakachomoka, wakashinda. Kwa hiyo na mimi nimemwita mtoto Meshach. Amepiga makofi mamake na Meshach. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fungua kitabu kile cha Daniel. Fungua kitabu kile cha Daniel. Fungua kitabu kile cha Daniel. Sura ile ya kwanza. Mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matoashi wake,
Mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli
awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme
wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana,
na wa uzao wa kiungwana,
vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao,
wenye kufahamu elimu,
wenye kufahamu elimu, manake waliosoma,
watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme.
Tena aliwaambia awafundishe elimu ya Wakaldayo.
Sikiliza, sikiliza. Huyu mfalme anasema baada ya kuwaleta Nataka uwafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yake.
na lugha yao.
Yaani hakikisha unapowaleta hawa jamaa, watakapofika hapa, pamoja na elimu walionayo, pamoja na hekima walizokuwa nazo za mahali walipotoka, pamoja na ujuzi waliokuwa nao, wakifika hapa, jambo la kwanza wape elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Endelea.
Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme
Ili waweze kufanana na sisi hapa, lazima wale chakula tunachokula
na ya divai aliyokunywa.
na divai,
Akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3,
walishwe hivyo muda wa miaka mingapi? 3.
ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
Ili kwamba hatimaye baada ya hapo wasimame mbele ya mfalme.
Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda,
Walikuwepo wana wa Yuda, mmoja aliitwa Daniel.
Daniel
Sema kwa nguvu Daniel. Sema Daniel.
na Hanania
Sema Hanania.
na Mishaeli
Sema Mishaeli.
na Azaria.
Na Azaria.
Mkuu wa matowashi akawapa majina.
Sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Majina yao, mmoja aliitwa Danieli, mwingine akaitwa Hanania, mwingine akaitwa Mishaeli, mwingine akaitwa Azaria. Tunaenda sawa sawa. Hayo ni majina waliotoka nayo huko wakiwa wanamwabudu Mungu aliye hai. Majina yao waliotoka nayo huko ya Mungu aliye hai, majina waliopewa huko ya Mungu aliye hai. Endelea.
Alimwita Daniel,
Ashpenazi mkuu wa matowashi akawabadilishia majina kulingana na miungu ya Nebukadneza. Narudia tena, Ashpenazi mkuu wa matowashi, ili hawa vijana waweze kukaa na kuendana na taratibu za hapa na kuendana na mila za hapa na kuendana na mambo ya hapa, akawapa majina kutokana na madhabahu na miungu aliyokuwa anaiabudu Nebukadneza.
Alimwita Daniel Belteshaza,
Akamwita Danieli Belteshaza
na Hanania akamwita Shadraka,
na Hanania akamwita Shadraka
na Mishaeli akamwita Meshaki,
na Mishaeli akamwita Meshaki
na Azaria akamwita Abednego.
na Azaria akamwita nani? Wewe unasema Mungu wa Meshaki, Mungu wa Shadraka na Mungu wa nani? Huyo Mungu unamjua? Ni Mungu aliyekuwa anamwabudu nani? Nebukadneza. Na ukisoma kwenye Biblia utaona Mungu imeandikwa kwa herufi ndogo, huyo Mungu aliyekuwa anaabudiwa na nani? Na ukiona kwenye Biblia Mungu imeandikwa kwa herufi ndogo, manake si Mungu aliye hai, manake ni miungu hiyo mingine. Mungu aliye hai, au ukakutana na Bwana kwa herufi ndogo, manake sio Bwana Mungu wetu tunayemwabudu. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ashpenazi ili aendane nao hao majamaa wasije wakaleta asili ya madhabahu za kule kwao. Kwanza anakata kwanza majina yao, anaambia hamtaitwa tena Danieli, hamtaitwa tena na nani na nani na nani. Wewe utaitwa Meshaki. Wewe kwanza, wewe Danieli utaitwa Belteshaza moja, wewe mwingine utaitwa Shadrach, wewe mwingine utaitwa Meshaki, na wewe mwingine utaitwa. Mkae kwa kutulia. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Maanake watoto wa mjini wanasema wakakatwa miguu kwanza. Si kama tunaenda sawa sawa. Si kama tunaenda sawa sawa. Wewe unakuja tu unasema na ashukuriwe Mungu. Wakati mwingine ukifosi sana tukulazimishi. Yaani ukifosi sana maanake ndio maana unaweza ukashangaa unaambiwa leta jina la mtoto upesi ili tulifanyie uchunguzi. Na ukifika kanisani ukaambiwa badilisha hili jina, kubaliana na kubadilisha hilo jina. Sasa unang'ana mtu anasema ndio tumekubaliana na baba yake ataitwa hivyo, ataitwa hivyo. Maana mwingine unamuuliza maana yake anasema mtumishi kweli sijui, lakini tumesema aitwe Kendrick. Nini maana ya Kendrick? Jina yanabeba mfumo mzima wa maisha uliokuwa nayo. Jamani, tunaenda sawa sawa. Sasa angalia, endelea hapo mbele. Endelea hapo mbele. Endelea hapo mbele.
Lakini Daniel aliazimu moyoni mwake
Danieli akaazimu moyoni mwake.
ya kuwa hatajitia unajisi.
Achia hapo. Sintajitia nini?
Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadreza baba yako, naam Kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belteshazzar.
Ambaye, hebu sema ambaye, nyie watu sema ambaye Daniel, no, sema ambaye baba yako alimwita Belteshazzar. Endelea sasa hicho kipande cha mbele.
Basi na aitwe Danieli,
Basi na aitwe Daniel,
naye ataonyesha tafsiri.
naye ataonyesha tafsiri. Baba yako alimwita Belteshazzar, mkamwita jina Belteshazzar, hana tafsiri, lakini na aitwe Daniel. Sio mimi nimesema, Biblia inasema basi na aitwe Daniel, naye ataionyesha nini? Tafsiri. Manake tafsiri ya ndoto haipo kwa Belteshazzar, manake haitatoka kwenye hii miungu unayoiabudu wewe na aliyoiabudu baba yako, lakini hii tafsiri ya ndoto ipo kwa jina Daniel ambaye anasema miungu hai, sema miungu hai wanakaa ndani yake. Ukamwita Belteshazzar, akifika hapo hana tafsiri, lakini ukamwita Daniel, akifika hapo anayo tafsiri. Aitwe Daniel, na alipofika Daniel akatoa tafsiri ya ndoto aliyoiota mfalme, lakini angeitwa Belteshazzar, awe wangefeli. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Aha, okay. Kumbe jina Jordan halina tafsiri ya maisha niliyonayo. Si, hujanielewa. Okay. Jina Christian halina viwango au halijabeba tafsiri ya biashara unayotaka kuifanya. Okay, sijaeleweka. Jina ulilolibeba ndio changamoto ya ndoa unayopitia. Jamani, tunaenda sawa sawa. Baba yako aliitwa nani? Alafu akasema huyu apewe jina la babu yake. Nenda kaangalie babu yako. Yule babu yako kila siku alikuwa anapiga mke vibao. Kila siku alikuwa akija nyumbani hakuna maelewano. Kila siku. Angalia na wewe uliyepewa hilo jina. Angalia na wewe, hakuna maelewano, hakuna kufanikiwa, hakuna maisha, hakuna chochote. Nini kilichokuzuia? Nimelogwa. Hakuna aliyekuloga. Jina. Mwambie mwenzako jina. Mwambie mwenzako aitwe Danieli, ndio atatoa tafsiri. Belteshazzar haina tafsiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda sawa sawa. Jina limebeba utambulisho wa mtu. Huyu mtu atakuwaje?
Maana kwa ajili yetu tumepewa mtoto mwanamume,
Ndio. Tumepewa mtoto mwanamume
na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Angalia jina limebeba nini? Hilo jina limebeba ushauri wa ajabu.
Mungu mwenye nguvu,
Hilo jina limebeba uungu wenye nguvu.
Baba wa milele,
Hilo jina limebeba ubaba wa milele.
Mfalme wa amani.
Hilo jina limebeba ufalme wa amani. Jina la mtu linabeba mfumo mzima wa maisha ya mtu. Angalia jina, anasema hilo jina na jina lake litakuwa mfalme wa amani, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu. Maanake jina linamtambulisha mtu alichokibeba. Haujanielewa? Nenda kamuulize mtu mmoja anaitwa Nabali pamoja na Abigaili. Tunaenda sawa sawa. Angalia, Abigaili imebeba hekima na ukombozi, lakini Nabali imebeba upumbavu. Hivi tunaenda sawa sawa. Manake jina limebeba maisha ya mtu. Kwa hiyo Nabali ndilo lilokuwa limebeba upumbavu aliyokuwa nao, lakini Abigaili ilikuwa limebeba ukombozi kwa ajili ya kuwakomboa. Nje na jina Abigaili likabaki jina Nabali, wangeuawa watu wengi sana. Unakakuta katoto ni kadogo, alafu unasikia watu wanakaita kibibi, alafu kakitema we kibibi, kanaitwa kibibi. Ukikaangalia kanatembea kama bibi, sio bibi. Yaani ukikaangalia akili zake bibi sio bibi. Unamkuta mtoto unamwita kibabu. Angalia hata maamuzi yake.
Ya kibabu hivyo hivyo. Yaani akikaa namna hiyo anafikiria, yaani kibabu hivyo hivyo. Unaweza ukamuuliza kitu cha kufikiria tap tap. Anakaa kwanza anatafakari. Hivi uliniuliza hiki kababu. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Sasa tunatakiwa tuangalie sana majina tuliyoitwa na majina tunayowaita watoto wetu. Mungu anamwambia Ibrahim, mimi agano langu nimefanya nawe,
Nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
na wewe Ibrahimu utakuwa baba wa mataifa mengi.
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu.
Anamtoa kwenye jina la asili Abrahamu. Hutaitwa tena Abrahamu, wewe utaitwa tena nini? Abrahamu. Kwa nini? Abrahamu limebeba uongo. Abrahamu limebeba madhabahu ya asili. Abrahamu limebeba vitu vya Uru wa Ukaldayo. Hautaitwa tena Abrahamu, bali wewe utaitwa Ibrahim. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Utaitwa nani? Endelea hapo mbele. Ehe,
Nasema, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
litakuwa Ibrahim. Jina Ibrahim limebeba ubaba wa mataifa mengi. Ehe.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana,
Jina Ibrahim limebeba uzao. Jina Abraham lilikuwa halina ubaba wa mataifa. Jina Abraham lilikuwa halina uzao. Jina Abraham, yani manake uzao, tunazungumzia habari ya maongezeko yenyewe watu. Jamani, tunaenda sawa sawa. Jina Abraham lilikuwa halina wafalme, lilikuwa halina wafalme, lakini hapo ukiendelea nasema wafalme watatoka kwako. Sio kama tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo nashangaa mtu anaitwa nani? Kumbe ni ugonjwa, njaa. Anaitwa yuko, kuna mtu hapa, hamna mtu anaitwa mtoto au nani njaa, yuko anyosha mkono. Njaa. Vumilia. Ukiingia hapo kwenye ndoa wewe vumilia. Ukikutana na kibano vumilia. Ukikutana na mateso, jina limebeba nini? Limebeba uhalisia wa maisha utakayoishi, vumilia. Jua kali. Unajua mpaka mfukoni. Yaani mpaka mfukoni umebeba nini? Jua linawaka, jua kali. Na ukitaka kuamini hilo jua ni kali, angalia hata mpaka siku ya uzazi. Mke wako amepata watoto, hata chakula hamna, jua kali. Masumbuko. Mtu anaitwa nani? Masumbuko. Mcheksheo jamani, ni masumbuko dunia nzima. Anaenda huko anasumbuka, anaenda huko, atulii sehemu. Jina nini? Masumbuko. Jamani, tunaenda sawa sawa. Jamani, tunaenda sawa sawa. Mwambie mwenzako masumbuko. Shida. Na anaitwa Shida. Amen. Mwangalie anavyoishi kila mahali shida. Akikata ofisini huyo mtu vitu haviendi kabisa. Yaani ni shida. Yaani utashangaa, hamjaona kuna watu kwenye biashara, wale wenye biashara. Haujaona kuna mtu unamleta kwenye biashara, mambo yanaenda namna hiyo. Kuna mtu unamleta kwenye biashara, unashangaa hata kuuza hauzi kwenye hiyo biashara. Unashangaa hata nyumbani. Angalia maandiko yanasema Yusufu alipopelekwa kwa nani? Kwa Potifa. Wakati akiwa kwa Potifa, anashangaa kila kitu kinaongezeka, kila kitu kinaongezeka, kila kitu kinaongezeka. Sasa angalia leo mtu uliye naye, kila unashangaa kila mahali imevimba. Mpaka ukienda ofisini malumbano. Bosi anasema, wewe naona kama unatuchelewesha, hebu tuachie ofisi, hebu toka. Na ni baada ya kumleta mtu akusaidia. Maanake kuna wengine, hamjaona kuna mtu anasema, kuna mtu nilikuwa naye nafanya naye kazi hapa. Basi yule mtu alikuwa baraka sana. Nilikuwa nauza asha. Jina limebeba mfumo wa maisha ya mtu atakayoishi. Jamani, tunaenda sawa sawa. Maandiko yanasema hutaitwa tena Abrahamu, utaitwa nini? Ibrahim. Hutamwita jina lake Sara,
kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Nami nitakubariki,
Sara limebeba baraka.
tena nitakupa wana kwake,
Sara limebeba mtoto.
na nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa,
Ndio. Sara limebeba umama na utaifa.
na wafalme wa kabila za watu.
Sara limebeba falme za makabila. Ay.
Si kama tunaenda sawa sawa. Sarai lilikuwa limebeba utasa. Sarai lilibeba uzuri wa uso ambao ufalme ulikuwa unautamani. Sarai lilikuwa limebeba nini? Oleolewa ovyo Sarai. Lakini Sara limebeba umama. Ukisoma mbele kidogo utasikia maandiko yanasema Ibrahimu akacheka. Mtu wa miaka 90 na mama wa miaka 90 anakuja kubeba mtoto. Sio mama, shida, shida, shida. Kwa hiyo wajanja wakaanza kukaa karibu na huyu mama, wakajua hapa baraka wanatembea naye. Hamjaona kuna mtu anasema fulani sio rafiki. Na ndio maana juzi nilisema kuna watu kwenye maisha sio wa kuambatana nao. Ukitaka kufanikiwa, kuna watu kwenye maisha si wa kuambatana nao. Nikodoleni macho. Lakini kuna watu kwenye maisha ni wa kuambatana nao kabisa. Manake kuna mtu ukimfanya rafiki, mahali popote unapoenda unashangaa mia mia. Ukikanyaga kwenye biashara mia mia. Sijui ni watoto mia mia. Mpaka unajiuliza mbona kama nimechelewa hivi kukutana na huyu mtu. Jamaa tunaenda sawa sawa. Aha. Kuna siku nilisema siku ya kwenye semina, nikasema kuna mwanamke unaoa ndio umekuwa tajiri duniani. Kuna mwanamke unaoa unakuwa level ya kati. Kuna mwanamke unaoa unakuwa fukara duniani. Kuna wanaume mko hapo, ulipooa tu ukaanza kuvaa na suti. Ulipooa umekaa kidogo, haijaisha miezi 6 umeanza kuendesha na gari. Heshimu sana huo mtaji. Huyo mama ni mtaji. Jamaa tunaenda sawa sawa. Si kama kuna mtu ananielewa. Kuna mwingine alipooa alikuwa mtu wa maana mahali, akaanza kushangaa mipango, maisha, nini nini, hamna cha mbuzi hapo, hamna cha kuku, hamna cha nini. Jua likaanza kumwakia. Saizi anaitwa jua kali. Saizi anaitwa nani? Anaitwa jua kali. Si kama tunaelewana vizuri? Si kama tunaelewana vizuri? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nendeni mkamuulize mtu anaitwa Abimeleki. Nendeni mkamuulize mtu anaitwa Abimeleki. Maandiko yanasema alipomchukua Sara, alipomchukua nani? Sara, mpaka sisimizi aliyekuwa kwenye ile nyumba ya Abimeleki akakosa uzao. Akakosa nini? Uzao. Akakosa kabisa uzao. Kabisa. Kuanzia sisimizi mpaka Abimeleki mwenyewe hamna uzao, tumbo ikafungwa. Nini? Utasa. Sasa kuna watu huku kazi yao hawa wanajiita si niseme ni vijogoo. Kuna watu ni vijogoo hapa. Ukiona tu sketi imepita unakodolea macho. Ukiona sketi imepita unaangalia. Sijui kama tunaelewana vizuri. Sasa kuna watu walifilisika kwa sababu ya sketi. Kwa nini? Yaani kila mwanamke unayekutana naye ana madhabahu yake. Sara alikuwa na hii madhabahu. Abimeleki anapokwenda kukutana naye anamuoa, hajamgusa. Ukisoma Biblia maandiko yanasema Mungu alimnyima uwezo, hajamgusa kabisa. Lakini kuanzia sisimizi kwenye ile nyumba hakuna hata, hamna kuongezeka, hamna nini, hamna nini, kila kitu imefanyaje? Imenyamaza kimya. Alafu Mungu anamwambia rudi kwa huyu nabii atakuombea. Manake lazima uingie kwenye maombi ya kufungua hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho. Lazima uingie kwenye maombi ya kufungua hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho, na vitu vingine haviwezekani pasina maombi. Lazima tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu ameachilia neema ya wiki hii nzima kushughulika na hizi asili ambazo zimesimama kama mateso kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, soma kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 41 mstari wa 42 mpaka ule wa 45. Mzimu wa bibi unainuka, unasema huyu ni wajina wangu. Huyu ni nani? Wajina wangu. Haya mama roho yamesimama, yanatamka kabisa kwenye ulimwengu wa roho, yanasema. Angalia maandiko yanasema point nyingine, Adamu alipewa mamlaka ya kuwapa majina viumbe walioumbwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya kwanza, Sababu moja wapo, utambulisho wao kutoka ulimwengu wa roho upo kwenye majina. Yaani utambulisho wako kutoka ulimwengu wa roho upo kwenye kitu kinachoitwa jina. Mwambie mwenzako jina. Jamani, tunaenda sawa sawa. Narudia tena, utambulisho wako kutoka ulimwengu wa kiroho upo kwenye kitu kinachoitwa nini? Upo kwenye kitu kinachoitwa jina. Na ndio maana Adamu anapewa mamlaka sasa, anaambiwa Adamu, ita hawa wanyama majina, ita hawa wanyama majina. Lakini kadhalika future ya mtu ina uhusiano mkubwa sana na jina ulilonalo sasa. Future yako ina uhusiano mkubwa sana na jina ulilonalo sasa. Na ndio maana kuna watu wanakwambia, mimi sasa hivi ninachokitafuta natafuta jina. Jamaa, tunaenda sawa sawa? Sawa, ni fundi, sawa sawa, ni injinia, sawa, sina jina. Kwa hiyo kumbe jina limebeba future, limebeba pesa, limebeba mali, jina limebeba heshima, jina limebeba kibali, jina. Mnanishangaa shangaa tu hapa. Jina. Jamaa, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la mtu limebeba future ya mtu. Jina lako limebeba future. Limebeba future yako. Na angalia jina ulilonalo kwa sasa. Angalia jina ulilonalo kwa sasa. Jamii nyingi hapa kwenye majina wana tabia ya kurithishana majina, wakiamini mhusika bado.